Sauti yangu ni mnara wa kuongoza katika safari hii ya kipekee. Leo tunakumbukia katika maisha ya CDF Mabeyo, mtu aliyejenga historia yake kwa ujasiri na utulivu. Amezama katika mapito mengi, ameona machungu na furaha za maisha, lakini kila hatua imeunda msingi wa uongozi wake na mafanikio yake. Kupitia mazungumzo yetu, anatufunulia siri za safari yake, kuanzia siku za utotoni hadi kilele cha mafanikio yake. Tuende sasa kumsikiliza CDF Mabeyo akielezea maisha yake kwa maneno yake mwenyewe.
Mimi ninaitwa Jenerali Venance Mabeyo, mstaafu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Nimestaafu Juni 2022 nikiwa mkuu wa majeshi, na Jeshi la Wananchi nimelitumikia kwa kipindi cha miaka takriban 43 hivi. Primary nimeanza 1965, darasa la kwanza nikamaliza 71, darasa la saba. Na wakati huo mimi kama nilivyolelewa Mkatoliki, nimefanya kazi za kanisani zaidi nikiwa mdogo, ya kutumikia, yani kama mtumishi altareni. Kijana ukiwa kijana mdogo unatumikia altareni. Kwa hiyo nimelelewa hivyo shule na Ukatoliki. Baada ya kumaliza shule ya msingi 71, nikatamani kuwa padri, wito huo. Nikafanya mitihani ya kwenda seminari nikafaulu. Nikaenda Nyegezi. Nyegezi iko Mwanza. Yes, kwa hiyo nimeanza 72 mpaka 75. Sasa badala ya kwenda senior seminary nikapelekwa high school Mzumbe. Kwa hiyo 76, 77 nimesoma Mzumbe form 5 na 6. 78 ukimaliza form 6 lazima ujiunge na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria wakati huo. Na wakati huo mafunzo yalikuwa ni mwaka mzima. Sasa kabla hatujamaliza mkataba kwa mujibu wa sheria ndio vita ikatoka. Sasa wakati huo ilikuwa hakuna tena kurudi mpaka vita imalizike. Nimejiunga na Jeshi la Wananchi wa Tanzania 1979 baada ya vita dhidi ya Nduli Idi Amin Tanzania na Uganda iliyoanza 78 nikiwa Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria. Wakati wa vita jeshi letu lilikuwa dogo, kwa dogo sana. Kwa hiyo lilifanya kumobilize wananchi, na pengine mliona wale ambao walikuwepo wakati huo, wananchi wengi walifanywa mafunzo
Kwa kuchoma maadui watatu mbele yako. Kwa kujilinda kushoto na kuchoma, kujilinda kulia na kuchoma, na kujilinda chini na kuchoma.
jeshi la mgambo au la akiba, wakati huo wanaita mgambo, lakini jeshi la akiba, lakini walikuwa mobilize wananchi kufanya mafunzo yale. Sasa wengine walikuwa na umri mkubwa, wengine walikuwa na umri wa kawaida mdogo. Sasa baada ya vita wale waliokuwa na umri mkubwa ilibidi warudi. Sasa wakawa wanahitaji damu mpya, vijana. Na sisi wakati huo ndio tulikuwa tumemaliza form 6, tumemaliza JKT. Akasema tulikuwa na nafasi ya kuingia. Tulipoingia tukaajiriwa, na kwa kuwa tulishafuata mafunzo ya Jeshi la Wananchi la JKT, Jeshi la Kujenga Taifa, Na tumelitumikia almost robo tatu, kwa sababu vita ilitokea Oktoba, na wakati ule kwa mujibu wa sheria ilikuwa ni mwaka mmoja, tulikuwa tumebakiza miezi mitatu kuondoka, maliza mafunzo.
Mmalize mafunzo.
Kwa hiyo tukikabidi tujoini na jeshi.
Kujiunga na jeshi.
Kwa hiyo ilikuwa rahisi. Definitely ka tension kana kuwepo, nchi imeingia kwenye vita. Watu wengi kuna kahofu, hivi nitaweza kwenda kupigana vita? Lakini umefunzwa, umepitia mafunzo yale, lakini kabla ya kwenda kule vitani mnafanya tena mafunzo mengine kuwaandaa sasa kupigana vita. Sasa na sisi tulikuwa, kambi yangu ilikuwa Mafinga. Mafinga watu walienda kufanyia mafunzo Makambako. Sasa Makambako ndio huko kulikuwa na vijana pamoja na wazee waliokuta na watu wazima waliotolewa kwenye vijiji kwa ajili ya mafunzo kama jeshi la akiba. Unaona? Sasa baada hapo mnapelekwa mstari wa mbele mliokamilika. Sio wote waliokwenda mstari wa mbele, wengine wanapewa. Unajua katika vita kuna maeneo tofauti tofauti. Kuna FH role. FH role ni mstari wa mbele katika kimapigano. Lakini kuna AH role. AH role wale walioko katikati wanaotoa msaada wa kiutawala kwa vikundi vya mbele. Alafu kuna BH role. BH role ni nyuma zaidi, ambao sasa wanakusanya mahitaji yote ya kivita, wanakaa BH role.
Okay.
Sasa unaweza ukaenda BH role, unaweza ukaenda AH role au ukaenda FH role. Sasa FH role unakutana na risasi moja kwa moja
Kwa hiyo hapo inategemea uwezo wako
wa kimapigano, na lazima upigane. Sasa umeshaambiwa wewe utakuwa FH role, ukilemaa basi nani kifo kinakusogelea, si ndio? Lazima ujitahidi na wewe useme hakuna, wala hawachagui kwamba wewe unaweza au huwezi. Ni muhimu sana, ni muhimu sana ukiwa frontline, kwa sababu unaonana na mazingira halisi. Kwa hiyo ndivyo ilivyotokea. Baada ya vita tukarejeshwa. Sasa wakasema, nyinyi vijana ambao mmetoka shule, mmeshaonja vita, mnaonaje mkijiunga na jeshi? Sasa wakati huo sasa umeshapigana vita, so unasema nini kitakushinda sasa zaidi ya vita? So, unasema ngoja na mimi nijiunge, kama ni vita nimeshaionja, si ndio?
na ukasahau kabisa safari
Zaidi ya vita tena haipo. Sasa tena mawazo ya kurudi seminari yakawa yamepungua tena. Kituo changu cha kwanza ilikuwa Brigedi ya Kusini. Brigedi ya Kusini kwa maana ya mikoa ya Mtwara, Lindi, Ruvuma, lakini ilianzia makao makuu ya brigedi Songea mwaka 80 baada ya kuhitimu mafunzo yangu ya ofisa. Sasa pale makao makuu ya brigedi nilibakizwa miezi 6 kwa ajili ya kufunza vijana wengine, askari wadogo. Baada ya mafunzo yale kumaliza kuwafunza wenzangu miezi 4 hivi 5, nikapelekwa Nachingwea kuwa kamanda platoon. Nadhani Nachingwea mnakufahamu, mkoa wa Lindi, na majukumu yetu ilikuwa ni ulinzi mpaka wetu wa kusini, Mtwara ambayo ni mkabala na Msumbiji, Ruvuma mkabala na Malawi na Msumbiji vile vile. Lakini brigedi kama brigedi mpaka wake ulikuwa unakuja mpaka huko Mbeya, Rukwa ambako tunapakana na DRC pamoja na Zambia. Kwa hiyo uliona mpaka wetu kutoka bahari mpaka huku Lake Tanganyika,
mpaka mrefu sana.
mpaka mrefu. Kwa hiyo nimekaa Nachingwea kwa kipindi kama miaka 2 nikiwa kamanda platoon, na nikafanya mafunzo yangu mengine ya ukamanda. Sasa kwa tuna chuo chetu au shule yetu inaitwa Farm 17, kama mliwahi kuisikia. Ilikuwa ni kambi ya wapigania huru zamani wa Msumbiji, Zimbabwe Afrika Kusini, Namibia, wote walikuwa wanatrainiwa kule Nachingwea. Na mimi baada ya kukaa muda ili nikomae zaidi, nikapata mafunzo tena ya ukamanda kule. Baada tu ya yale mafunzo nikarudishwa makao makuu ya brigade
Songea.
Songea. Nako nikakaa mwaka mmoja, nikapelekwa sasa kwa mkufunzi tena chuoni Monduli. Mwaka 83. Nifundisha Monduli mpaka 85, nikahamishiwa makao makuu ya jeshi.
Muda mrefu sana.
Ni muda mrefu. Sasa makao makuu ya jeshi nimekaa muda mrefu kidogo. 85, 88 nikapelekwa mafunzoni India, nikaenda kusoma tena, nikarudi. Niliporudi nikapelekwa Dodoma kwenda kwa mkufunzi tena 88. Hiyo hiyo. Nimekaa kule Dodoma, ilikuwa tuna kambi moja ni Kongwa. Na kama mna trace historia ya Kongwa vile vile,
Kulikuwa kuna kambi pale ya mafunzo ya wapigania uhuru.
yes, ya jeshi ya wapigania uhuru, kuna makao makuu au handaki wanaita handaki la Masamora, kwa wamefanyia pale.
Yes. Samora Machel.
Yes, Afrika Kusini wamefanyia mafunzo pale, na wengine wamefariki wakiwa pale na wamezikwa pale Kongwa, kuna eneo lao
Wengine wametengeneza familia, wameacha watoto.
wengine. Kwa hiyo nimetoka Dodoma 93 nikarudi tena makao makuu ya jeshi. Utumishi wangu umekuwa hivyo vizuri, naenda mafunzoni narudi, naenda Monduli tena narudi. Na mara ya mwisho ni 99 baada tu ya kifo cha Mwalimu. Baada ya kumzika nikapelekwa Rwanda kwenye ubalozi wetu. Kwa hiyo nimetumikia ubalozi kwa kipindi cha miaka 4.
Yes.
Nikarudi mwaka 2003 mwishoni Disemba, 2003 Disemba.
2003.
Nikarudi tena makao makuu ya jeshi, nikapewa majukumu mengine kama afisa mnadhimu. Lakini baadaye nikawa msaidizi wa mkuu wa majeshi. Nimekuwa msaidizi wa mkuu wa majeshi miaka 2004, 2005, 2006, 2007 nikaenda mafunzoni tena Nairobi
Ya muda mfupi.
mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Mafunzo ya ulinzi wa taifa, National Defense Course. Baada ya mwaka mmoja nikarudi tena makao makuu ya jeshi, nikawa mkurugenzi, lakini nikaenda baadaye tena nikaenda kwenye kamandi ya jeshi la nchi kavu. Pale nilikuwa ni mkuu sasa wa mafunzo na utendaji kivita. Nimeendelea pale 2008, baadaye tena nikarudishwa makao makuu ya jeshi kwa mkurugenzi. Basi nimeendelea hivyo na utumishi wangu wa kijeshi. 2010 nikawa nimepanda panda vyeo kidogo, 2010 nikawa brigedia hivyo mpaka 2011, 12 nikawa chief.
Hongera sana. Hongera sana.
12, 14, 15 nikiwa chief. Hapana, nilikuwa chief wa Defense Intelligence.
Yes.
2016 ndo nikateuliwa kuwa chief of staff, ambayo nilitumikia mwaka mmoja ni chief of staff, and then nikawa CDF 2017. Kwenye CDF nimekaa miaka 5 hivi kidogo mpaka 2022, ndio nilipostaafu rasmi.
22. Miaka 5.
Kwa hiyo ukiangalia 1979 nilipojiunga na jeshi mpaka 2022 ni kipindi karibu cha miaka 43.
Miaka
Nakumbuka siku hiyo ambayo niliambiwa unakuwa mkuu wa majeshi kuanzia kesho. Nilitaarifiwa na mkuu wangu wa majeshi, alikuwa General Davis Mwamunyange, mimi nikiwa chief of staff. Ninaondoka ofisini na kwenda nyumbani, na nilikuwa nakaa Segerea, Tabata Segerea. Ninafika pale kwenye mataa kuelekea Tabata Segerea, General Mwamunyange akanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia naelekea nyumbani, ni saa 12 jioni. Unaweza ukarudi ofisini? Nikamwambia ndio afande. Mkubwa akikuelekeza, akikuita, huwezi kusema hapana, sina nafasi. Lazima utekeleze, utii maelekezo yake. Kwa hiyo niligeuza gari, nimwambia driver, geuza gari turudi ofisini, nimeitwa na mkuu wa majeshi. Kwa hiyo nikarudi makao makuu, tulikuwa Upanga. Niliposhuka nikaenda ofisini kwake, yeye alikuwa bado kumbe hajatoka. Akaniambia kwanza, akaniambia hongera, kuanzia kesho wewe ni mkuu wa majeshi, utakwenda Ikulu saa fulani kwa ajili ya uapisho na mavazi na cheo utavalia Ikulu. Atakayekuvisha ni Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Wakati huo alikuwa ni Mheshimiwa marehemu Dr. Joseph Magufuli, John Joseph Magufuli. Kwa hiyo ndivyo nilivyopewa taarifa just a day before. Kwa hiyo usiku nilipata tabu, hata usingizi ulikuwa hauji, na kujaje kuwa mkuu wa majeshi mimi. Ndio nilivyopewa taarifa, na kweli asubuhi nikawa nimetayarishiwa gari ya kunipeleka Ikulu, nikapelekwa Ikulu. Basi na watu wengi walikuwepo pale, wameshataarifiwa kwamba waje na wanajeshi. Nikaapishwa kuwa mkuu wa majeshi. Kwa vyovyote vile, kitu ambacho hukukitarajia utaingia kahofu kidogo, si ndio? Hivi kweli nitaweza kuwa mkuu wa majeshi?
Ulikuwa msaidizi wakati huo.
Nilikuwa chief of staff.
Yes.
Basi lakini nikajipa matumaini kwamba kama wengine wameweza, kwa nini nishindwe? Na ofisi CDF sio personality, CDF ni taasisi, ina taratibu zake. Sasa nitazifuata zile taratibu kuliendesha jeshi. Basi.